Ndoa ya mbunge wa Korogwe Vijijini Timotheo Mnzava na mchumba wake Caroline Pallangyo ambaye ni mtoto wa mbunge wa Arumeru Mashariki John Pallangyo imeingia mdudu baada ya kuwekewa pingamizi kanisani. Ndoa hiyo inayotarajia kufungwa Julai 10 mwaka huu imewekewa pingamizi na mwanamke anayefahamika kwa jina la Anna anayedai kuishi naye na kuzaa naye kabla ya kutaka kufunga ndoa na mwanamke mwingine kwa kificho. MwanaHALISI TV imezungumza na mwanamke huyo anaishi Dodoma kikazi, akisema aliishi na Mnzava kuanzia mwishoni mwa mwaka juzi na kubahatika kupata naye mtoto mmoja wa kike, na walianza uhusiano walipokutana Tanga alikokwenda kikazi.
Mm.
Of course nimewasilisha barua ya kama pingamizi kanisani, lakini nimewasilisha nikijua taratibu za kanisa, hususani kanisa la KKKT Lutheran.
Mm. Ndio. Mm.
Na mimi kwa msemo yangu ni kwamba nimeishi na Mnzava, nimeishi naye nyumba moja Dodoma, lakini out of the blue nilikuwa nimetoka kwenye operation kama miezi miwili hivi mtoto alipozaliwa, nikakutana tu na picha anafanya engagement, hakuniaga wala hakuniambia chochote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinidisturb kidogo, lakini baada ya ile tukio nilikuwa nategemea atafanya tuseto amicable, kwa sababu kwa muda tulioishi mimi na yeye kuna mambo tulifanya pamoja,
Mm. Ndio. Mm.
kwa sababu tulikuwa tunaishi kama mke na mume. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tulifanya pamoja mimi na yeye kama mke na mume, lakini pia tulikuwa tunaishi ya hiyo issue ya mtoto. Lakini matokeo yake akaanza kuruka sasa baada ya ile engagement. Watu wakimuuliza, wengine anawaambia hanifahamu, wengine anawaambia hajai kuishi na mimi, wakati tumeishi wote, majirani wanaona, marafiki wanaona, ndugu wanaona. Kwa hiyo akawa anaruka. Hata mtoto alisikia wakati anasema huyu mtoto mtafute babake, sio baba, mimi sio babake.
Okay.
Kwa hiyo issue yangu sio kama sitaki afunge ndoa, kwa sababu unajua mapenzi hayalazimishwi.
Ndio.
Mapenzi hayalazimishwi, na mtu akishafanya hivyo hivyo akasema tunamng'ang'ania mimi namtaka huyu mwanaume, hapana.
Okay.
Hapana. Kwa hiyo yes, kwa hiyo nilijaribu in different ways, watu wengi walijaribu kuongea naye, lakini anaonyesha kiburi, dharau, hajali, anaona kama anaweza akauficha ukweli, hajai kuadmit ukweli na kusema kwamba okay, samahani, ukweli ni huu, basi ngoja mimi ni move on.
Mm.
Kwa hiyo bado tuna mvutano mimi na yeye, kuna mvutano ambao unaendelea kati yetu, na nimelitaka kanisa liingilie kati huo mvutano kwenye pingamizi langu nililoweka.
Okay. Labda baada ya wewe kuwasilisha pingamizi, uliambiwa nini na kanisa?
Na mchungaji aliniambia, of course nilivyowasilisha, mchungaji aliniambia kwamba atawasiliana naye na wao, na yeye akanisisitiza kwamba wao kama kanisa sawa, sijawahi kufunga naye ndoa, kwamba nilikuwa na cheti cha ndoa, lakini kwa mazingira yetu wao kama kanisa yaani ni jukumu lao kukaa naye chini, kuongea naye na kujenga upya kiroho, lakini pia kuhakikisha tunamalizana mimi na yeye ili mgogoro wetu uishe, aanze maisha yake mapya bila changamoto zozote kwenye ndoa yake anayoiendea.
Mm. Mm.
Mfano kwa ndugu zangu mimi walikuwa wanamfahamu, mama yangu pia alikuwa anamfahamu na alikuwa anawasiliana naye, lakini pia upande wa ndugu zake walikuwa wananifahamu,
Mm. Mm.
ndugu zake wananifahamu. Sema sasa changamoto inapotokea, ni jambo kama hili linapotokea, kila mtu anakuwa anataka kuvutia upande wake.
Mm.
Yaani jambo kama hili, changamoto niliona ni hiyo, anakuambia kwamba sisi tulikuwa tunajua ni rafiki wewe na yeye ni marafiki tu. Nimepata sana kauli kama hizo za kutoka kwake kwamba walikuwa wanajua mimi na yeye ni marafiki tu.
Okay.
Lakini mimi bado kwa yangu ni ile ile kwamba sijaweka kwamba yaani kuzuia ndoa yake.
Ndio.
Kwa sababu yani kwa mazingira yetu na tulivyoishi na mambo tulivyofanya pamoja, na hapo kuna swala la mtoto, bado mtu anaonyesha kiburi, anajiriki hata kusema mtoto sio wangu just for the sake ya kwenda kufunga hiyo ndoa. Si unanielewa?
Mm. Okay.
Na nimelitaarifu kanisa pia, yaani hata kama ni swala la DNA pia inaweza ikapimwa ili kuprove hicho ninachokiambia. Na unajua swala, mimi pia ni Mkristo, swala ambapo unaliaddress kwenye kanisa, huwezi ukasema unaenda kuwadanganya kitu viongozi wa kiroho. Kwetu ni dhambi sana, na kwa mtu yoyote ile pia ni dhambi kuwadanganya viongozi wa kiroho.
Okay.
Hata hivyo, MwanaHALISI TV ilimtafuta Mnzava kwa njia ya simu ili kujibu madai ya mwanamke huyo. Alipopokea simu alisema kuwa hamfahamu mwanamke huyo na wala hana taarifa za wasilisho la pingamizi hilo.
Ah, maana ndo nasikia kwako, mimi taarifa sina. Umecheki na watu wa kanisa wamekwambiaje?
Wa kanisa hawajapokea simu.
Ah, sawa, tafuta watu wa kanisa, na mimi nimeona kwenye mtandao kama ulivyoona wewe. Lakini mtandao bahati mbaya hata jina sikuona kwamba ni dada gani, lakini nimeona kwenye mtandao kama wanavyosema wewe umeona, kama umeongea na yeye mwenyewe basi akuthibitishie. Of course mimi sina taarifa hizo. Na nasubiri kama kanisa likipokea litaniambia.
Lakini hatua.
Sijapokea taarifa yoyote kuhusu kanisani, na leo ni misali hapo kanisani, kwa hiyo sina taarifa yoyote ya pingamizi.
Okay. Kwa hiyo kwa kifupi
Kwa hiyo ni mngecheki na watu wa kanisa. Sasa hata da mpya sijui nimeona naye ameweka. Nimeuliza kanisa hawana pingamizi. Of course najipanga na mimi kuchukua taratibu za kisheria, lakini ningecheki na watu wa kanisa wakwambie kama umepokea au la. Mimi on my side sijapokea hilo, nasubiri nikipokea nitasema kama nimepokea.
Kwa taratibu yako na tarehe ipo pale pale.
Ah, mimi nasema sijapokea pingamizi lolote. Kwa kama nikipokea sawa, naona kama message yako unaniambia anaweka pingamizi kwa sababu gani?
Yeye madai yake ni mtoto anataka kwanza udeclare kwanza ukubali mtoto ni wa kwako, kwa sababu anadai kuna wakati unasema wa kwako, kuna wakati unasema sio wa kwako.
Sasa mtoto sasa
Alafu vile vile kuna mali ambazo mmechuma pamoja.
Hamisi. Sasa swala kusema mtoto ni wako au sio wako ndio swala la kuweka pingamizi. Kama unadai mali zinadaiwa kwenye pingamizi. Ndio maana nakwambia kuna kazi ya kujiridhisha. Je, kama waandishi habari jiridhisheni. Kwa kuna jiridhisheni sasa kule aliposema amepeleka, maana mimi sijui.
Na ndio maana nikakupigia simu.
Sasa yeye akasema akatoa. Sasa chekini na kule nako mjue kama kweli kapokea. Nimwambia na mtu ambaye ndio kaona lisa kabisa sasa unaona umeona missionary sasa unajua ndio mwenyewe kweli umejiridhisha ni yeye au sio yeye. Anaweza kwamba kasaini this lakini si aliye saini sio mtu sahihi. Kwa chekini na kanisa. Kanisa likisema yes, hiyo watanipa kopi na mimi nitasema nimepokea. Na ndio maana mimi hata napenda sana mtu ajiridhishe. Of course mimi sina kitu cha kuhofia. Kwa kama ingekuwa kuna pingamizi nimeliona ningesema mimi sio muongo mongo. Ningesema sijapata pingamizi, na hata leo nimeenda kanisani Mombo, sijaona wala sijaambiwa kuhusu pingamizi, na ndoa yangu imetangazwa. Kwa nasubiri kama lipo kanisani wamekuwa communicated watasema. And of course pingamizi ukiweka pia sio automatic right. Unaweka pingamizi watalishughulikia kwa mujibu wa taratibu. Sasa pingamizi la haki. Kwa hiyo nasubiria. Kwa hiyo na wewe nakushauri kujiridhisha.
Sababu mwenyewe anadai ulikuwa ukiishi naye nyumba moja.
Sio kweli. Sio kweli. Tutafika tutazungumza wakati ukifika, sio kweli. And I'm planning to sue her. Yaani lazima nitamfungulia kesi sababu naona ni kitu cha kibao kinafanyika. Lakini sijapokea pingamizi kwa kifupi. Wakati mwingine ukifika kusema nitasema, ila kwa pingamizi sijapokea. Na siwezi kuwasemea kanisa kama wamepokea au hawajapokea, lakini chekini na kanisa wakawaambia.
Sawa, sawa, hamna shida mheshimiwa.
Alipotafutwa mbunge wa Arumeru Mashariki John Pallangyo, ambaye ni baba mkwe wa Mnzava, alikiri kuwapo kwa mgogoro huo na kueleza kuwa Mnzava na Anna walipaswa kulimaliza suala hilo wenyewe kabla ya kufikia hatua ya kuibuka kwenye vyombo vya habari.
Ile kwa kweli kuzungumza ni itakuwa si sawa.
Naam. Lakini unalifahamu.
Nafahamu kwamba yule bwana alikuja akashuhudia kwangu na kafanya sherehe ya engagement.
Ndio.
Sasa background yake kwamba alikuwa na relationship na another woman, kwa kweli mimi nilikuwa sijui, na pia hata kimaadili sipaswi kama baba
Ndio.
hata kuiongelea si sawa sawa.
Okay.
Hao ni vijana waweke masuala yao yakae sawa, lakini najua of course kama Mkristo
Ndio. Ndio.
na kama mzazi, mimi sijui kama ni sawasawa yalifanyika, kwa sababu hana ndoa,
Ndio. Ndio.
ndoa. Kwa hiyo Sielewi kama kijana anafanya vizuri, lakini bahati nzuri nadhani kwenye nani niliona kwenye ile nani hakusema kama anataka kuzuia asioe, anasema tu kama kuna mambo ambayo anataka kumalizana nayo.
Hajamzuia kuoa isipokuwa ndio.
Sasa mambo ambayo anataka kumalize,
Ndio.
sidhani kwamba ilikuwa ni right way kwenda kwenye vyombo vya habari.
Okay. Kwa sababu mwenyewe anadai kwamba alishamtafuta mara nyingi, akawa anampa kauli za kejeli, ndio maana akaamua kufanya hivyo.
Nadhani ni kwamba hata mchungaji wa kwangu mimi, mchungaji kutoka Dar es Salaam, alishakwenda kuona vijana akazungumza nao na wakakubaliana. Kwa hiyo kilichokuja tena kikaibuka, sijui, na ningependa sana kulizungumzia kweli,
Sawa. Basi mimi
ningependa sana kulizungumzia kama mzazi. Nadhani nitakuwa navuka na nini, navuka kuzungumza tu general, kuzungumza generally, naiona kama haijakaa vizuri sana ya kupublish uhusiano na mtu ambaye uko naye, una ndoa naye, sasa anaamua kuoa. Nadhani ni mambo ya kumaliza kimya kimya, sio kujitangaza. Kutangaza ndoa ni kama kutangaza kwamba alizini, hana ndoa. Basi wako wanawake wengi sana wanakuwa na maboyfriend, wanapata watoto, wanaachwa hapo, mtu anasema anaoa mahali pengine. Haitakuwa kesi ya kwanza, iko kesi nyingi.
No. Sawa, mimi nashukuru mzee.
Hadi sasa uongozi wa kanisa haujasikika kulizungumzia sakata hilo, licha ya kutafutwa mara kadhaa hawakupokea simu ili kujibu kama wamepokea pingamizi kutoka kwa Anna na ni upi mwarobaini wake. Kutokana na unyeti wa suala hili pamoja na nyadhifa za wahusishwa ndani yake, MwanaHALISI TV halitasita kujulisha umma kadri kanisa litakavyoonyesha ushirikiano wa kueleza mwarobaini wake.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.